Kwa jina anaitwa Dr. Hamisi Saka, ni daktari bingwa upasuaji mfumo mkojo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, katika kitengo cha urolojia. Leo tutaenda kuongelea juu ya matatizo ya mawe kwenye figo. Tunapoongelea matatizo ya mawe kwenye figo ni kitu gani na matibabu yake ni nini na dalili zake ni zipi? Matatizo ya mawe kwenye figo, kwanza kabisa tujue kazi ya figo ni nini. Kwa ujumla, kwa kifupi kabisa, kwa kawaida figo huwa inafanya kazi ya kuchuja, kubalance kiasi cha maji, chumvi chumvi na baadhi ya madini katika mwili. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ya figo. Kwa hiyo inapokuwa inatokea kwamba hakuna usawa kati ya kiasi cha maji, chumvi na baadhi ya madini katika mwili, hiyo huweza kapelekea kutengeneza mawe katika figo. Ni aina gani ya madini ambayo ni kwa kiasi kikubwa yanachangia kuwepo kwa mawe kwenye figo? Kuna madini tofauti tofauti ambayo yanaweza yakiwepo kwa kiasi kikubwa katika mkojo yanaweza kapelekea kutengeneza mawe kwenye figo. Madini hayo ni kama madini ya calcium, madini ya oxalate, madini ya urate, cystine. Madini hayo yakiwepo kwa kiasi kikubwa katika mkojo na kukawa na kiasi kidogo cha utengenezaji wa mkojo, inaweza ikapelekea kutengeneza mawe kwenye figo. Kwa kawaida yale mawe yanakuwa yanajitengeneza, yanakuwa ni madogo madogo, yanakuwa yanajijenga kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo kadri kunapokuwa na utofauti, hakuna usawa kati ya kiasi cha mkojo na baadhi ya madini ambayo niliyoyataja, inaweza ikapelekea kutengeneza mawe kwenye figo. Ni watu gani pengine ambao wako kwenye hatari ya kuweza kupata mawe kwenye figo? Makundi ambayo pengine yanaathirika zaidi na matatizo ya mawe kwenye figo ni watu wenye umri, ni watu wazima kwenye umri kuanzia miaka 20 mpaka 50. Kwa katika rika hili la miaka kuanzia miaka 20 mpaka 50 ndio kundi kuu ambalo mara nyingi limekuwa limeathirika zaidi na matatizo ya mawe kwenye figo. Na hii inaweza ikawa imechangiwa pengine na sababu mbalimbali. Na wanaume wanaathirika mara tatu zaidi kuliko wanawake, na kuna sababu tofauti tofauti za kisayansi ambayo pengine inapelekea kwa wanaume kuwa waathirika zaidi kuliko wanawake. Lakini haimaanishi kwamba wanawake nao huwa hawaathiriki. Kwa kisayansi pengine ambayo inaweza kupelekea pengine wanaume kuathirika zaidi kuliko wanawake ni hormones. Kawaida tunafahamu kwamba mwanaume ana kiwango kikubwa cha hormones za kiume ambayo ni testosterone, na mwanamke ana kiwango kikubwa cha hormones za kike ambazo tunaita estrogen. Sasa kwa kawaida estrogen inaonekana kwamba ina uwezo mkubwa wa kuweza kuzuia utengenezaji wa mawe kwenye figo ambayo tunaita inhibitors, tofauti na estrogens. Ndio maana ukija ukiangalia kwa asilimia kubwa ya wanawake ambao tayari wanaathirika zaidi na mawe kwenye figo ni wale ambao tayari wameshakoma hedhi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba peak ya wanawake inakuja kuwa kubwa zaidi wanapokuwa wamefikia umri kuanzia miaka 45 na kuendelea, 50 na kuendelea, kwa sababu tayari hormones zile za kike ambazo ni estrogens zinakuwa zipo katika kiwango kidogo. Kwa hiyo chance vile vile ya kutengeneza mawe kwa sababu ya hormones zile ambazo ni inhibitors zinaweza kuzuia utengenezaji wa mawe zinakuwa zipo katika kiwango kidogo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sababu pengine inayopelekea wanaume kuathirika zaidi kuliko wanawake. Vile vile na nature vile vile ya kazi tunazozifanya wanaume. Kwa kuta wanaume wengi pengine wa kazi za kwenye jua, inaweza kapelekea kupoteza maji mengi na kutengeneza mkojo kidogo, ambaye hali hiyo inaweza kapelekea utengenezaji wa mawe. Vitu gani ambavyo ni hatarishi ambavyo vinaweza vikachangia kapelekea pengine ukatengeneza mawe kwenye figo? Kwanza kabisa, unywaji wa kiasi kidogo cha maji. Unapokuwa unakunywa maji kwa kiasi kidogo, inapelekea utengenezaji wa mkojo kuwa kidogo. Kwa hiyo kiasi kidogo cha mkojo kinachotengenezwa na madini yale yakawa kwa wingi katika mkojo, inaweza ikapelekea utengenezaji wa mawe kwenye figo. Vile vile Vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa hatarishi vikapelekea mtu kutengeneza mawe kwenye figo ni aina ya ulaji. Ulaji wa baadhi ya protini ikiwa kwa wingi katika chakula chetu inaweza ikapelekea kutengeneza mawe kwenye figo. Vile vile ulaji wa kiasi kikubwa cha sukari kama fructose, sucrose ambayo inatokana na baadhi ya vinywaji. Ulaji wa chakula chenye chumvi kwa wingi vile vile nayo hiyo inaweza ikapelekea utengenezaji wa mawe kwenye figo. Vile vile mtu kuwa na tunaita overweight, kuwa na obesity, kuwa na mwili mkubwa kulingana na umbile lake, au hiyo obesity inaweza vile vile ikachangia utengenezaji wa mawe kwenye figo. Vile vile baadhi ya infections kama maambukizi katika mfumo wa mkojo, vile vile nayo hiyo inaweza ikachangia utengenezaji wa mawe kwenye figo. Vile vile kuwepo na tatizo katika mfumo wa mkojo ambayo itapelekea mkojo usiweze kutoka vizuri. Kwa mfano matatizo kwenye njia ya mkojo, kwa mfano kwa wagonjwa ambao wenye tezi dume, utokaji wa mkojo unakuwa sio mzuri, kwa hiyo ni rahisi mkojo unaobaki ni rahisi kupata maambukizi, kwa hiyo inaweza vile vile ikachangia utengenezaji wa mawe kwenye figo. Sasa labda tuangalie ni zipi dalili ambazo mtu mwenye mawe kwenye figo anaweza akazionyesha. Kwanza kabisa kwamba dalili kubwa kabisa ambayo mtu anaweza akaionyesha kwa mtu mwenye mawe kwenye figo ni maumivu, ni maumivu ya tumbo. Dalili kubwa kabisa ni maumivu ya tumbo au maumivu ya chini ya mgongo. Maumivu haya huwa yanashuka chini. Kwa hiyo maumivu ya aina hiyo, na mara nyingi maumivu haya huwa yanakuja kwa ghafla na huwa yanaweza kukaa kwa muda wa dakika 20 mpaka lisali moja. Ni maumivu ambayo yanakuja na kuachia. Kwa hiyo dalili kubwa kabisa ni maumivu. Dalili nyingine ambayo inaweza ikapelekea ujue kwamba pengine utakuwa na tatizo la mawe kwenye figo, kuweza kukojoa mkojo ambao umechanganyika na damu. Kwa hiyo unaweza kuona pengine mkojo wako na utokaji wa mkojo ukiwa na damu, na hii inatokana kwamba jiwe, kwa kawaida jiwe linapokwenda, jiwe linatengenezwa kwenye figo huwa linashuka chini kwenda kwenye kibofu cha mkojo kupitia mrija wa mkojo. Kwa hiyo jiwe linaposhuka huwa linakwangua ukuta wa mrija wa mkojo. Kwa hiyo baadaye ile mkojo unaposhuka kwenda kibofu cha mkojo, unapokuja kukojoa unaweza ukapelekea kuona kwamba mkojo ukiwa umechanganyika na damu. Vile vile anaweza akaonyesha dalili ya kukojoa kwa maumivu. Na hii inatokea kwamba kuna baadhi ya vimao ambayo pengine ni madogo madogo ambayo yanaweza kupita, kwa hiyo yanaweza akatoka kwa maumivu. Kwa hiyo unakuwa unapata maumivu wakati wa kukojoa. Vile vile mgonjwa anaweza akawa na dalili ya kichefuchefu na kutapika. Saa nyingine anaweza akawa pengine na homa. Na hii inatokea kwamba ambapo kwamba aina ya jiwe ambalo linalomsumbua pengine limetokana na maambukizi katika mfumo wa mkojo. Kwa hiyo vile vile anaweza akawa na dalili ya homa. Kwa hiyo hizo ndo dalili kuu ambazo mara nyingi mgonjwa mwenye mawe kwenye figo huwa anaonyesha. Kwa kawaida kwa mawe yale ambayo ni madogo madogo huwa yanaweza kapita bila maumivu yoyote. Lakini kama jiwe ni kubwa kwa zaidi ya milimita 5 huwa haliwezi likapita kirahisi. Kwa hiyo kwa vyote vile litapita kwa njia kwa maumivu, na mara nyingi huwa linasababisha mkwamo katika njia ya mkojo. Kwa upande wa matibabu, kuna matibabu ya aina tofauti tofauti kulingana na ukubwa wa jiwe na hilo jiwe liko sehemu gani katika mfumo wa mkojo. Kwa yale mawe ambayo ni madogo madogo, kwa hiyo kuna matibabu tumesema kama matibabu yapo aina mbalimbali. Kwa yale mawe ambayo ni madogo, inategemeana na, kwa hiyo matibabu yanategemeana na ukubwa wa jiwe. Kwa yale mawe ambayo ni madogo sana, chini ya milimita 5, kwa kawaida huwa yanaweza 80% ya mawe yale yanaweza katoka bila mkwamo. Kwa hiyo tuna mara nyingi kwa mawe ya aina hiyo unaweza tukamshauri tu mgonjwa unywaji wa maji, na mawe yale yanaweza kutoka kwa unywaji tu wa maji na dawa za maumivu, kama haya mawe yanamsababishia maumivu. Lakini kama mawe ni makubwa, milimita zaidi ya 9 au zaidi ya sentimita 1, sio rahisi jiwe hilo kuweza kutoka.
Kwa hiyo vile vile mawe haya lazima yatahitaji matibabu. Kwa sababu matibabu haya ni aidha upasuaji au kuna matibabu ambayo sio ya upasuaji. Kwa upande wetu hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, kwa yale mawe ambayo ni yanahitaji matibabu ambayo sio lazima anywe maji ili mawe yaweze kutoka, tuna matibabu kama tumesema kwamba yapo ya hizo aina mbili za kuweza kuyatoa. Aidha kwa kufanya hiyo tuseme kwamba kwa kufanya upasuaji mkubwa kuweza kuyatoa mawe, au kuna mashine maalum ambayo ni hii hapa tunaita lithotripsy machine, ambayo ina uwezo wa kuyavunja yale mawe na kuyasaga yakawa madogo madogo mithili ya mchanga, ambayo mgonjwa anaweza kuyatoa kwa njia ya haja ndogo. Kwa hiyo sasa ni mawe yapi pengine yanaweza kutolewa kwa mashine hii? Kwa hiyo inategemeana. Kwa yale mawe ambayo ni zaidi ya sentimita 1 kama nilivyosema, ambayo hawezi kutoka kwa njia bila yenyewe bila matibabu yoyote zaidi ya maji, na yatakayo yanahitaji matibabu ya mashine hii, ni mawe tunasema kwamba kuanzia zaidi ya sentimita 1 na kuendelea na yawe chini ya sentimita 2. Kwa mawe yale ambayo yako chini ya sentimita 2 na ambayo yanaweza kuonekana kwenye x-ray, tunaweza kutumia mashine hii kuweza kuyavunja. Kwa yale mawe ambayo ni makubwa zaidi ya sentimita 1 yatahitaji upasuaji mkubwa. Sasa mashine hii inafanyaje kazi? Mashine hii inafanya kazi mawe haya yanavunjwa kwa kutumia mawimbi. Haya mawimbi tunaita mawimbi mshtuko, ambayo ni shock wave. Shock wave. Kwa hiyo tuna mawimbi mshtuko. Kwa hiyo kwa kawaida mawimbi haya huwa yanasafirishwa kupitia ngozi kwenda kwenye figo ambayo imeathirika yenye jiwe, na tukiweza kuliona lile jiwe na mawimbi haya yanaweza kulivunja ile jiwe na kuwa chembe chembe ndogo ndogo ambazo zinaweza kutolewa kwa njia ya haja ndogo. Kwa hiyo matibabu kama nilivyosema hapo awali kwamba matibabu haya yanaweza kawa ya upasuaji au ambao sio ya upasuaji. Kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila tunayo mashine ambayo inaweza kutusaidia kufanya matibabu ya mawe kwenye figo bila kufanya upasuaji mkubwa ambao tulikuwa tukifanya hapo awali. Mashine hii ina uwezo wa kuvunja haya mawe, ina uwezo wa kuvunja haya mawe na kuyasaga kuwa madogo madogo mithili ya mchanga ambayo yanaweza kutoka kwa njia ya haja ndogo. Kwa hiyo mara nyingi baada ya matibabu haya tunamuhimiza tu mgonjwa kuweza kunywa maji kwa wingi ya kutosha ili aweze kutengeneza mkojo mwingi na mawe haya yanaweza kutoka kwa njia ya haja ndogo. Na mashine hii katika hospitali za umma ni sehemu chache sana ambazo zinapatikana. Kwa hapa Tanzania, kwa hospitali za umma ndio hospitali mbili tu zenye uwezo wa kufanya matibabu haya. Mojawapo ni ambayo ni hospitali yetu hii ya Muhimbili Mloganzila. Kwa hiyo matibabu haya yanafanyika kipindi kwa siku zetu zile za clinic ambazo ni siku za Jumanne na siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao tayari walishagundulika wenye wana mawe kwenye figo katika hospitali zingine na pengine matibabu haya yakawa yanahitaji upasuaji, tunawashauri waje, watafanyia matibabu haya bila upasuaji. Na mashine hii ina faida nyingi. Kwanza tumesema kwamba mgonjwa atafanyiwa matibabu bila kufanyiwa upasuaji. Ukilinganisha na upasuaji, inalazimu kwanza mgonjwa lazima alazwe, ndio, na akilazwa atafanyiwa upasuaji mkubwa. Muda wa kukaa mpaka aje apone kidonda inachukua muda mrefu. Kwa hiyo mpaka mgonjwa aje arudi katika hali yake, shughuli zake za kawaida, itachukua muda mrefu zaidi ya mwezi mmoja, pengine ndio aweze kurudi kwenye shughuli zake. Lakini kwa mashine hii matibabu haya hahitaji mgonjwa kulazwa. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi na kuweza kufahamu kwamba anaweza akafaidika kwa matibabu haya, mgonjwa huyo sio lazima alazwe. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akafanyiwa matibabu na kuondoka kwenda nyumbani bila kulazwa. Kwa hiyo vile vile inasaidia kupunguza gharama. Mgonjwa ataweza kurudi katika shughuli zake za kawaida mapema Na mara nyingi tunashauri pengine atapumzika kwa muda wa wiki moja au mbili. Baada ya hapo atarudi kwenye shughuli zake kama kawaida na ataendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana kwa mashine hii, tofauti na upasuaji ambayo itachukua muda mrefu mpaka uje upone, na kuna matatizo mengi yanayoambatana na upasuaji. Kwa hiyo vitu vyote hivyo utakuwa umeviepuka. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa tayari ambao walishagundulika wana matatizo ya mawe kwenye figo, tunawashauri wanaweza kufika katika hospitali yetu ya Muhimbili Mloganzila. Tutawaona na kuweza kuwafanyia uchunguzi. Kwa hiyo tutakapoona kwamba tayari wanaweza kufaidika na matibabu ya aina hii, basi hatutasita kuwashughulikia.